Mambo vipi mwanamichezo? Usiku wa kuamkia leo, wekundu wa Msimbazi, wachezaji na viongozi wamekaa kikao kwa ajili ya kujadili mambo matano. Kati ya mambo hayo yaliyojadiliwa ni haya yafuatayo. Lakini kabla ya kupitisha kwenye mambo ambayo yamejadiliwa kwenye kikao cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club usiku wa kuamkia leo, afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema tunafungua ukurasa mpya. Usiku wa kuamkia leo tumekuwa na kikao jengefu cha kujadili timu yetu. Yote yaliyoonekana ni tatizo yamejadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa haraka ili tusonge mbele zaidi. Kwa pamoja tumedhamiria kuzaliwa upya na kila mmoja wetu kwenye eneo lake ameahidi kuongeza ubora, juhudi na ufanisi. Sasa tutegemee mabadiliko chanya, tuitarajie Simba mpya yenye ubora wa kutisha. Yaani Simba yetu imerejea. Yaliyopita yamepita. Sasa tunafungua ukurasa mpya wa furaha. Wana Simba, tupeni imani yenu, hatutawaangusha tena. Uwezo wa kufanya vizuri tunao na nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Lunyasi forever. Na haya ndo mambo matano ambayo yamejadiliwa kwenye kikao hicho cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilijumuisha bodi ya wajumbe, viongozi wa juu wa Simba, lakini pia wachezaji wote wa senior team ya Simba Sport Club. Jambo la kwanza ni wachezaji kuwajibika na kujituma uwanjani. Wachezaji wale wote ambao hawajitumi kuonesha fighting spirit kwa ajili ya kutafuta matokeo chanya kwa ajili ya Simba Sport Club, kwa ajili ya kuitafutia furaha mashabiki wa wanachama pia kwa ujumla, wote wataondoshwa kwenye dirisha dogo iwapo hawatafanya hivyo kwenye mechi ambazo zimesalia kabla ya kufikia kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 16, 2023. Lakini pia jambo la pili ni mechi ijayo ni lazima ushindi upatikane. Mechi ijayo ni dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi, wachezaji wote wamepewa onyo ni kwamba mechi inayofuata wafanye wawezalo ili kuweza kupata ushindi. Ushindi ni lazima katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Iwapo wachezaji hawatashinda mechi hiyo, watakuwa wamevunja ahadi yao ambayo wamewaahidi viongozi kwamba ni mechi ambayo wanakwenda kupambana kuhakikisha mechi hiyo ushindi ni lazima, sio kupoteza tena kama ambavyo wamekuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwa mechi tatu zilizopita. Lakini pia jambo la tatu ni performance inayoridhisha. Pamoja na kushinda, wachezaji wameahidi kutoa performance ya hali ya juu. Wachezaji wameahidi kujitoa, kutoa ufanisi na uweledi katika dakika 90 zote ambazo watakuwa wakiitumikia Simba, watakuwa wakipambania Simba, ambapo watapambana kupata matokeo. Licha kupata matokeo, mashabiki wanahitaji burudani ya soka. Mashabiki wanataka kuona Simba ikicheza vizuri zaidi, na hii kinacho wamekiahidi kwamba wakati watakuwa wanatafuta matokeo ni lazima performance iwe ya kuridhisha. Hilo nalo ni jambo la tatu ambalo limejadiliwa kwenye kikao chao kati ya viongozi na wachezaji na kuahidi kwamba lazima watalitoa. Jambo la nne ni kukatwa mishahara timu itakapofanya vibaya. Hiki ni kipengele kipya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na wamepewa wachezaji iwapo watafanya vibaya katika michezo inayofuata basi watalazimika kukatwa mishahara yao. Kukatwa mshahara si watakatwa kitimu, ila watakatwa mshahara kwa kila mchezaji ambaye atakuwa amecheza chini ya kiwango. Timu itakapokuwa imekosa matokeo, lazima kila mtu ataajibika. Wamekubali kwamba watakatwa mshahara huo ili kusudi kuweza kupambana kwa ajili ya kuirejesha Simba ile ambayo mashabiki na wanachama wao wanatamani kuiona, Simba ile ambayo imekuwa ikitisha katika misimu mitatu iliyopita katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbuke msimu huu wekundu wa Msimbazi lengo lao kuu ni kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana wamemshusha kocha Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mabingwa watetezi wa Super Cup ya barani Afrika. Jambo la mwisho na jambo la tano ni usajili wa dirisha dogo, wachezaji wale wasiokubalika chini ya kocha mpya na benchi jipya la kocha Benchikha wataweza kupewa mkono wa kwaheri. Iwe una mkataba iwe hauna mkataba, ukubali kwenda kwa mkopo usikubali kwenda kwa mkopo, Simba utawapisha. Iwapo benchi litapitisha jina lako kwamba huyu hatumuhitaji tena, aende akatafute changamoto sehemu nyingine, basi utaweza kuondoshwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, aidha kwa mkopo katafute timu ambayo itakupa muda wa kutosha wa kucheza, kwa maana Simba wanayo mashindano mengi, wanahitaji kufanya vizuri zaidi kimataifa ndani ya ligi, lakini pia ili waweze kupata Kutimiza malengo yao ambayo wamejiwekea kwa msimu huu. Misimu miwili mfululizo iliyopita wameshindwa kutimiza malengo yao ambayo walikuwa wakitembea nayo. Msimu huu wamedhamiria, baada ya kuwepo sintofahamu na sekeseke kubwa, wameamua kuja kivingine ili kurejesha heshima ya Simba, kurejesha heshima ya wanarunyasi ndani ya soka la Tanzania. Je, kwa hizi hoja tano ambazo wekundu wa Msimbazi jana wamezipitia na kuziweka kwa ajili ya kutaka wachezaji waweze kuipambania Simba na timu iweze kupata matokeo. Jambo la kwanza, wachezaji kuwajibika na kujituma. Jambo la pili, mechi ijayo ni lazima kushinda. Jambo la tatu ni performance ya kuridhisha. Jambo la nne, kukatwa mishahara timu itakapofanya vibaya, kwa maana hao wanaokatwa mishahara ni wachezaji. Na la mwisho, usajili dirisha dogo, wataachwa wachezaji wasiokubalika chini ya kocha mpya Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger. Usiku wa kuamkia leo, wekundu wa Msimbazi, wachezaji na viongozi wamekaa kikao kwa ajili ya kujadili mambo matano. Kati ya mambo hayo yaliyojadiliwa ni haya yafuatayo. Lakini kabla ya kupitisha kwenye mambo ambayo yamejadiliwa kwenye kikao cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club usiku wa kuamkia leo, afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema, tunafungua ukurasa mpya. Usiku wa kuamkia leo tumekuwa na kikao jengefu cha kujadili timu yetu. Yote yaliyoonekana ni tatizo yamejadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa haraka ili tusonge mbele zaidi. Kwa pamoja tumedhamiria kuzaliwa upya na kila mmoja wetu kwenye eneo lake ameahidi kuongeza ubora, juhudi na ufanisi. Sasa tutegemee mabadiliko chanya, tuitarajie Simba mpya yenye ubora wa kutisha. Yaani Simba yetu imerejea. Yaliyopita yamepita. Sasa tunafungua ukurasa mpya wa furaha. Wana Simba, tupeni imani yenu, hatutawaangusha tena. Uwezo wa kufanya vizuri tunao na nafasi ya kufanya vizuri tunayo. Lunyasi forever. Na haya ndo mambo matano ambayo yamejadiliwa kwenye kikao hicho cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilijumuisha bodi ya wajumbe, viongozi wa juu wa Simba, lakini pia wachezaji wote wa senior team ya Simba Sport Club. Jambo la kwanza ni wachezaji kuwajibika na kujituma uwanjani. Wachezaji wale wote ambao hawajitumi kuonesha fighting spirit kwa ajili ya kutafuta matokeo chanya kwa ajili ya Simba Sport Club, kwa ajili ya kuitafutia furaha mashabiki wa wanachama pia kwa ujumla, wote wataondoshwa kwenye dirisha dogo iwapo hawatafanya hivyo kwenye mechi ambazo zimesalia kabla ya kufikia kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Disemba 16, 2023. Lakini pia jambo la pili ni mechi ijayo ni lazima ushindi upatikane. Mechi ijayo ni dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi, wachezaji wote wamepewa onyo ni kwamba mechi inayofuata wafanye wawezalo ili kuweza kupata ushindi. Ushindi ni lazima katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Iwapo wachezaji hawatashinda mechi hiyo, watakuwa wamevunja ahadi yao ambayo wamewaahidi viongozi kwamba ni mechi ambayo wanakwenda kupambana kuhakikisha mechi hiyo ushindi ni lazima, sio kupoteza tena kama ambavyo wamekuwa na matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwa mechi tatu zilizopita. Lakini pia jambo la tatu ni performance inayoridhisha. Pamoja na kushinda, wachezaji wameahidi kutoa performance ya hali ya juu. Wachezaji wameahidi kujitoa, kutoa ufanisi na uweledi katika dakika 90 zote ambazo watakuwa waki